Asante sana ndugu mtangazaji, kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana kupata mada hii, mada ambayo kwa sasa hivi ni muhimu sana katika nchi yetu, kwa sababu zao la karafuu ndio uchumi pekee wa Zanzibar ambao ulisababisha nchi hii kutambulika kidunia na kimataifa. Ni ukweli usiofichika kwamba wakati wa mapinduzi ya 64 serikali ya ukoloni ilikuwa imehifadhi pesa nyingi za kigeni, si chini ya dola pauni za Kiingereza milioni 600, dola za Kimarekani zinazofikia milioni 400 na hatimaye Deutschmark za Ujerumani nazo pia zilikuwa ni idadi ya pesa ambazo zilirisiwa na mapinduzi ya Zanzibar, kwamba zilitokana na zao la karafuu, nazi na pilipili hoho kwa wakati huo. Kimsingi ni kwamba nchi hii inatambulika kwamba ndiyo nchi pekee inayozalisha karafuu nyingi kwa wakati huo, na ikawa ndiyo karafuu pekee yenye uwezo kidunia na kimataifa kwamba ni karafuu bora. Ni kweli wenzetu wanazalisha karafuu, lakini karafuu zao baada ya muda mfupi tu zinageuka na zinakuwa nyeupe, lakini karafuu zetu zinabakia kuwa nyeusi milele katika maisha ya dunia hii ya leo. Sasa ni wazi kabisa kwamba wakati huo wa ukoloni karafuu zilipewa nafasi ya kwanza na zikawa zinatambulika kwa shirika lake linaloitwa CJ, ambalo hilo lilikuwa ni shirika la Zanzibar linalosimamia karafuu, likisimamiwa na mzungu mmoja ambaye akiitwa Mr. Bartlett. Sisi Wapemba tukasema karafuu za Bakileti, lakini huyo alikuwa ni mzungu aliyepewa mamlaka ya kusimamia shirika hilo la karafuu na kuzisimamia karafuu za Zanzibar. Kwa vile Zanzibar ilikuwa inaivuna kwamba ina uwezo mkubwa wa kujiendesha na hata kuweza kuendesha baadhi ya nchi nyingine kusaidia ili kuweza kujikwamua katika hali ngumu. Zanzibar wenyewe iliweza hata kuisaidia Tanganyika karibu mara moja mpaka mbili, wakati wa mzee Karume na hata wakati wa mzee Jumbe, nao pia waliweza kuthubutu kuisaidia Tanganyika kutokana na kwamba ina uwezo wa zao lake la karafuu. Jambo la kusikitisha, jambo la kuliliwa na jambo la kulinung'unikia ni kwamba kila mmoja amekuja kutawala katika mazingira yake. Maanake tumekuwa na marais wa kada mbili, tumekuwa na marais wanaoitwa mzee. Tulikuwa na mzee Karume, mzee Jumbe, mzee Idrisa, mzee Ali Hassan Mwinyi. Baadaye tukapata kada ya marais wanaoitwa dokta. Sasa tulikawa na Dr. Salimini, Dr. Amani, na sasa hivi tuna Dr. Ali Hussein Mwinyi. Shein naye aliingia katika mkumbo wa dokta, lakini Dr. Shein katika miaka hii yote tuliyopita, basi yeye ndio aliliona lina umuhimu zao la karafuu kupewa bei na kupewa thamani. Maana wakati wa Dr. Salimini karafuu ilikuwa inanunuliwa ratili shilingi 3 na senti 35 ratili. Lakini Dr. Shein baada ya kupata madaraka yeye alipandisha karafuu hadi kufikia shilingi 19 kilo kwa first grade. Hii ilimaanisha kwamba wakulima sasa walipata nafasi ya kuikamata ile mikarafuu iliyobakia, kwa sababu mikarafuu yote ilikufa hapo katikati kutokana na dharau ya serikali zilizokuwepo. Waliona kwamba haina thamani kwa wananchi, lakini kwao ilikuwa na thamani, kwa sababu ukweli usiofichika, karafuu hapo mwanzo ilikuwa inasimamiwa na hilo shirika la kikoloni CGA, na baada ya mapinduzi likaanzishwa shirika linaitwa ZSTC. Haya yote ni mashirika. Sasa hili shirika la ZSTC lilikuwa na bodi, lilikuwa ambalo likitaka kuuza karafuu zake nje linakaa na hatimaye kufikia karafuu hizo kwenda kuuzwa nje kwa bei ambayo wataipata. Lakini baada ya kuja kwa Rais Amani Abeid Amani Karume, hii bodi ikafa kuwa na uwezo akawa nao yeye mwenyewe.
kwamba yeye ndio atapanga bei, yeye ndio atatoa bei, jambo ambalo lilipelekea sasa karafuu kuanza kushuka thamani na kushuka bei. Hatimaye baada ya kuondoka Mheshimiwa Amani Abeid Amani Karume, akaja Mheshimiwa Dr. Shein. Nadhani Dr. Shein alikuja na utaratibu mzuri. Kwa awamu ya kwanza sikuwahi, lakini awamu ya pili niliiona bei ya karafuu ilikuwa inaletwa katika Baraza la Mapinduzi na inajadiliwa na wajumbe wa Baraza la Mapinduzi, na hatimaye bei hiyo ikikubaliwa, basi moja kwa moja anapewa amri waziri kuhusika na suala zima la uuzaji, kwa sababu kama tunavyotambua kwamba waziri kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, waziri ndio mwenye dhamana ya wizara na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye atahusika juu ya wizara hiyo.
Naam, ningetama
Sasa kimsingi waziri wa biashara alikuwa anapewa mandate na yeye ya kuchukua karafuu zile kwa ajili ya kuzitafutia masoko baada ya kupita kwenye hoja nzima ya Baraza la Mapinduzi.
Naam, Bwana Saidi, kidogo kidogo, samahani kidogo
Lakini baada ya kuondoka Dr. Shein, utaratibu ule umerithiwa na Dr. Hussein Mwinyi.
kidogo, samahani kidogo.
Karafuu anauza yeye sasa, hata huko kwenye Baraza la Mapinduzi hazendi. Yeye ndiye anapatana na matokeo yake, bei inayokubalika anayoikubali yeye ndio karafuu zinauzwa nje.
Na
Sasa karafuu hazipo tena kimsingi, sasa karafuu hazipo tena.
naam.
Ushauri wangu kwa Dr. Hussein Mwinyi, karafuu awaachie wananchi wauze wanapotaka wenyewe, aache kabisa kung'ang'ania mikarafuu, kwa sababu kwanza hakuweza kuiendeleza katika kipindi chake chote hichi, hakuweza kujua tatizo la wanakarafuu na matatizo ya karafuu. Zaidi aliweza kutatua mgogoro wa maeka ambao kwa kweli alitoa uhuru kwa wakulima wa karafuu kujisikia na kuweza kuona kwamba wamepata unafuu kutokana na magenge yalikuwa yakiundwa kwa kudhalilisha wakulima wa karafuu. Kwa mfano kama ili genge la kukodisha mikarafuu lilikuwa ni genge tu la watu ambao walikuwa wanakula pesa ya serikali. Halafu hili genge la ZSTC nalo hili ni genge ambalo kwa sasa nalo halifai tena kuwepo. Na kwa nini halifai kuwepo? Naiomba serikali ibinafsishe zao hili, kulirudisha kwa wananchi waweze kuuza wanapotaka wenyewe. Kama kuna wazawa wanaweza kununua karafuu, basi wanunue karafuu wauze wanapotaka. Kuna wananchi wanaweza kuuza popote wenyewe wanapotaka, wakauze wenyewe wanapotaka, ili kuirudishia thamani ya karafuu. Kwa sababu, Mheshimiwa Mtangazaji, uchumi wa Zanzibar umedidimia kupitia suala zima la karafuu, nazi na pilipili hoho. Umedidimia, haupo tena kabisa, wala huwezi kuitaja Zanzibar kwamba ina uchumi wa karafuu. Zaidi sasa hivi Zanzibar inategemea wale wazungu wanaokuja wakenda uchi hapo Unguja hapo, wengine wanakwenda hawana suruali, wengine wanakwenda hawana kanzu, mradi wengine wanakwenda maziwa nje. Yaani kimsingi ndio uchumi unaotegemewa sasa na serikali, ili kwamba ndio uliokuwa unaweza ukasaidia, na uchumi huo umeidhoofisha moja kwa moja Zanzibar mpaka kupitia kiasi cha kwamba East Coast yote ya Zanzibar imevamiwa na wageni, kiasi cha kwamba ni jambo la ajabu sana kuona kwamba watu wanakaa katikati ya pori, mtu anajenga kibanda halafu akesha anauza eneo hilo lote kwa mzungu, halafu mzungu ndio anajenga nyumba yake ya ghorofa. Ni jambo la kushangaza sana. Kwa nini basi? Kwa sababu serikali iliyoko madarakani kwa bahati mbaya imevaa barakoa ya macho. Baada ya kuwa ivae barakoa ya pua na mdomo kwa ajili ya kujilinda na harufu mbaya, hii imevaa barakoa ya macho. Wameshindwa hata kumuona rais, namna ya kumsaidia na kumkosoa na kumuelekeza, wakati yeye anafanya mamlaka yake kama binadamu na sio Mungu. Kwa hiyo kimsingi mawaziri walikuwa wanatakiwa wamkosoe rais, wamuelekeze rais, na endapo hataki kuelekezwa, hataki kukosolewa, wajiuzulu, kwa sababu wapo kula pesa za wananchi. Lakini kimsingi ni kwamba, ndugu mtangazaji, zao la karafuu kwa kisiwani Pemba limedidimia na limedidimia, limeondoa uhalisia wa karafuu, na sasa hivi mikarafuu imekuwa inadhalilishwa kabisa. Jambo linalosema la kudhalilishwa kwa mikarafuu ni kwamba sasa hivi umeingia uchumi wa aina yake wa ajabu, sijapata kuona katika miaka 80 nilionayo.
Ni jambo la ajabu sana kuona kwamba sasa majani makavu ya mikarafuu yanazolewa kwa mareki kupitia chini ya mikarafuu na hatimaye yanapita hapa nyumbani ninapoishi mimi, magari kwa magari yanapelekwa ZSTC kwa ajili ya kuuzwa, yani hapa shirika la Makonyo. Inashangaza sana kuona kwamba leo mkarafuu unaondoshewa uhalisia wa mbolea yake na hatimaye eti majani yayo yanakwenda kuuzwa. Yanauzwa kwa bei gani sasa? Nimefuatilia, yanauzwa kwa kilo shilingi 200 kwa anayeyatafuta, na wale maajenti waliowekwa huko katika maeneo mbalimbali wao wanakuja kuuza kwa shilingi 300 kwa kilo. Lengo ni kuua mikarafuu, si lengo kukamua mafuta. Lengo ni kuua mikarafuu, kwa sababu mafuta yanaweza kutoka kwenye karafuu mpeta ama yanaweza kutoka kwenye makonyo, na hiyo ndiyo historia ya Zanzibar katika suala zima la karafuu. Lakini leo mimi nashangaa kuona magari kwa matani kwa matani, mafuta makubwa makubwa hapa yanapita na majani ya mikarafuu wanakwenda kuuza. Wanaita nini yale marombesa yale, mapolo makubwa yale yamejazwa magari tele yanakwenda kuuzwa hapo shirika la Makonyo hapo Wawi. Ni jambo la kushangaza sana. Nini kinachopatikana ndani yake baadaye? Miaka 10 hapana mkarafuu tena Pemba. Maana yake ni kwamba mkarafuu miaka 10 haupo tena Pemba, ushakufa wote. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mkarafuu ukiulimia kwa jembe, basi unatakiwa ndani ya miaka 3 usiulimie tena, uwe unakatia katia majani tu. Lakini sio kila mwaka unaulimia unauweka safi. Kila mwaka unauweka safi, unakufa kutokana na kwamba mizizi yake ikipata jua, ni mizizi iliyo na mafuta, mkarafuu unakufa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba historia mkarafuu inatemewa na hatimaye kwa kila baada ya miaka 3 unalimiwa mwaka mmoja. Kila baada ya miaka 3 kwa mwenye uwezo analimia mwaka mmoja, na aliyekuwa hana uwezo anautemea ule mkarafuu ili kuondolea machaka na uendelee kuishi vizuri, upate unyevu unyevu na upate kuendelea kuishi katika mazingira ya kuzalisha karafuu. Sasa leo mikarafuu inauliwa kwa namna ya staili hizi za kupeleka makonyo. Jambo la kusikitisha sana. Serikali haijafanya utafiti juu ya hoja hii. Serikali inavamia tu kama vile ilipokuja kuvamia wakati wa Dibek. Dibek ilipokuwa hapo hapa, mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya mapinduzi ya wilaya mwaka 1979-80, niligundua mikarafuu 84,000 iling'olewa kwa miezi 3 hapa wilaya ya Chake. Eti Dibek. Nini Dibek? Lengo si Dibek, lengo ni kuondoa mkarafuu, kwa sababu mkarafuu ndio uchumi wa Mzanzibari, na Mzanzibari hafaidiki kwa kuja wazungu hapa wakatembea uchi. Wazanzibari wanafaidika kwa karafuu zao. Kwa hiyo ilikuwa mtawala yeyote anayekuja asimamie karafuu, na mimi nachukua nafasi hii kumpongeza sana Dr. Ali Mohamed Shein kwa sababu yeye ndiye kwa kiasi kikubwa aliyeboresha zao la karafuu kisiwani Pemba, kwanza kwa kulitia bei na kuhamasisha wakulima kupanda mikarafuu. Leo hakuna mtu wa namna hiyo. Humuoni waziri kuhamasisha, humuoni rais kuhamasisha, humuoni mkuu wa mkoa kuhamasisha. Watu kila mmoja anakula keki upande wake. Tunawaambia keki ina mwisho. Baada ya Oktoba 2025 tunawahakikishia kwamba keki hiyo ina mwisho, na hapo ndio mwisho wenu. Hatutokuwa tayari kuona uchumi wa nchi hii unauliwa kwa makusudi kwa wachache kufaidika na matumbo yao, maana tumekosa viongozi bora na tumepata bora matumbo yao. Kimsingi, ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kwamba Zanzibar uchumi wa karafuu umedidimizwa kwa makusudi.